Mnafahamu na Mungu anafahamu. Kulikuwa na matatizo tatizo, au sio? Tutayaweka sawa, tutayaweka sawa. Lakini wapongezeni sana kwa uchaguzi. Sasa ndugu zangu, kwa vile hatutafanya mkutano wa hadhara leo, nataka niseme maneno mawili matatu kwa ufupi kuhusiana na uchaguzi. Na haya nitakayoyasema, naomba mniambie kama ni ya uongo ili nishuke niendelee na safari. Tukienda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, nani anayeweza kusema kwamba wagombea wetu hawataenguliwa?
Hakuna.
Yupo?
Hakuna.
Hakuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja, tangu tumeanza kufanya chaguzi za vyama vingi mwaka 95 hatujawahi kufanya uchaguzi ambao wagombea wa upinzani hawakuenguliwa. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Na haijawahi kutokea mgombea wa CCM akaenguliwa katika kipindi chote hicho. Tuna miaka 30 ya kufanya chaguzi za vyama vingi katika nchi hii. Huu ni mwaka wa 30. Haijawahi kutokea wakaacha kuengua wagombea wetu. Haijawahi kutokea wakaengua mgombea mmoja wa CCM. Tunaelewana? Ndio. Kwa tukienda mwaka huu wataenda kuengua kama walivyotuengua mwaka jana, kama walivyoengua 2020, kama walivyoengua 2019, kama walivyoengua 2015, kama ambavyo wameengua miaka yote. Nani anayetaka tuende kwenye uchaguzi ambao wagombea wetu wataenguliwa? Anyoshe mkono. Mnataka tuende tena kwenye uchaguzi ili iweje? Niambieni watu wa Morogoro, ili iweje? Tukimsimamisha Devota leo hapa Oktoba, mkampigia kura nyewe watu wote wa Morogoro.